So jambo hilo hata la kuweka nini la kuliongelea kwamba sitamani au unatamani, kwa sababu kuingia kwenye siasa ni vile mwitiko wako na uzalendo wako kwa ajili ya nchi yako. So siwezi jua miaka ya mbele nitakuwa nani.
Lakini uko kwenye chama.
Hata siwezi kuongelea hilo swala.
Ni mwanachama, yani una kadi ya chama yoyote?
Okay, naona mimi unahisi ni chama gani?
CCM fulani hivi.
Piga kelele.
Ikitokea umepewa nafasi na rais kama aliopewa JOKATE, aidha kuwa DC, utakubali ama ita
Siwezi kukataa nafasi ambayo rais anakupatia. Ameona kitu ndani yako ndio maana akakupatia. So siwezi kukataa.
Na tofauti na hiyo ubunge ushakutamani
Sijawahi fikiria hivyo, lakini umeongelea kuhusu swala la rais akiweza kuniteua kwenye chochote kile, hata kusimamia nini, hata sababu ni huwezi kukataa kauli ya rais, lazima ite.
kuteua? Ukiambiwa kimoja toka ameanza kazi yuko tena busy na fashion kama ilivyo zamani.
Ninachoweza kusema ni kitu kimoja kwa mheshimiwa. Nguvu aliyoiweka kwa ajili ya vijana na wilaya yake ya Kisarawe ni kubwa sana. Tunaomba azidi kufanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu sisi ambao tuko huku nyuma tunamwangalia kama role model upande wa kutetea haki na vitu kama hivyo. So tunamwangalia sana, tunaomba asituangushe na tunamtakia uongozi mwema.
Okay, akikwambia umshauri bana, mdogo wangu mimi Nandy nataka niingie kwenye ubunge niachane na hii nafasi, vipi utamwambiaje?
Yaani mimi namuombea hata iko siku awe rais. Yes. Namuombea miaka ya mbele awe rais. Yeah.
Okay.
Kwa asiyefahamu vizuri, labda ukaribu wako na JOKATE, mbali na hivi ambavyo tulikuwa tunaona, ukaribu wako na JOKATE behind ukoje? Sababu ulikuwa moja kati ya watu wa karibu sana kushirikisha inapokuja swala zima la Mama Lishe Festival.
Well, ni dada yangu, tunasikilizana. Na unajua dada anapenda binti akiwa anamsikiliza, tunasikilizana na ananishauri vitu vingi sana, na kuna vitu vingi ambavyo ameniconnect navyo vya ndani personally mimi na yeye kama mdogo wake. Yep.
Tumeona mwaka 2019 umekuwa mafanikio sana kwa Nandy, endorsements na vitu kama hivyo. Nadhani ni kwa nini ama kipi kilipandisha zaidi thamani ya Nandy kwa mwaka 2019 2020?
Juhudi ya kazi. Ndugu waandishi, nataka nipandishe nyimbo yangu kwenye bio jamani.
Hebu tuongelee kidogo kidogo nyimbo, hata hiyo nyimbo tuambie kuhusiana na ngoma inazungumza nini na nini.
Tumalizie kidogo.
Ngoma inaitwa Na Nusu, ni nyimbo ya mapenzi. Ametengeneza Yogo on the beat, ameandika Logic na imefanyika Kenya, video amefanya Sam. Naomba nipandishe.
Na Alisema alikutoa kwenye wimbo wake uliopita, na ndo yani ule wimbo ambao umeutoa hivi karibuni ulikuwepo mle ndani, ila akakutoa kwa sababu ulikuwa ratiba yako iko busy busy na nini,
Samahani kidogo Nandy.
Oh yes, tuliimba yes, na nilikuwa nakumbuka nilikuwa nimesafiri Kenya na yeye alikuwa ameshoot, ratiba ilikuwa imenibana. So far ni nyimbo nzuri sana na namba hongera. Yeah.
lakini haijaleta shida labda utofauti kama mind hivi.
No, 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 tuko good. Mimi na DOGO JANJA ni marafiki sana.
Nandy, vipi kuhusu mabadiliko ya mwili wako? Mashabiki zako wanalalamika kwamba umenenepa sana. Hii unaizungumzia?
Kwenye kunene. Jimu nao ni wito, nitalifanyia kazi.
Na hiyo tarehe ambayo anatuandikia sana Billnass, na wewe mwaka huu vipi, mwezi wa 11?
No comment bana. Mambo ya Billnass vipi na wewe msoge?
Ile chain ambayo tulipostia Instagram ina thamani ya shilingi ngapi ambayo umeandika ukiwa Kenya?
Hamna kitu. Sogea.